Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Karibu katika huduma ya Tumaini Service, Every Soul is Saved. Tunaendelea kujifunza neno la Mungu kama ilivyo kawaida, na ujumbe ambao tuko nao siku ya leo unasema kwamba usikivu ni kipawa cha kiroho. Usikivu ni kipawa cha kiroho. Watu wengi wanadhani kwamba kusikia inaishia kwenye jinsi ya mwili. Kwa jinsi ya mwili ndiyo tunasikia kwa sababu tunayo masikio ya mwilini, lakini kwa jinsi ya roho tunapaswa tusikie kwa sababu tuna masikio ya rohoni. Na mara kadhaa Yesu alipokuwa akifundisha amesema wazi kwamba mna masikio lakini hamsikii. Maana yake hazungumzii uwezo wa kusikia kwa jinsi ya mwili, badala yake anazungumzia uwezo wa kusikia kwa jinsi ya roho. Sasa haijalishi kwamba utasikia kiroho au utasikia kimwili, lakini usikivu ni kipawa. Ndio maana hata wanaosikia kwa jinsi ya mwilini bado wanatofautiana kwenye kusikia, kupokea na kufanyia kazi walichosikia. Maana yake kile kipawa kinapokuwa kiko tofauti ndio kinatuletea utofauti wa namna ya kusikia, kupokea na kufanyia kazi. Kwa sasa tukitazama mfano kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28 ule mstari wa kwanza, Bwana anasema hivi: itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Maanake anapoongelea bidii, maanake anasema kwamba usikivu ni kipawa. Kwa sio kila mtu atakuwa na bidii ya kusikia. Ndio maana kwenye eneo lingine Biblia inatuambia kwamba mmekuwa wavivu wa kusikia. Maana yake bidii ya usikivu haipo. Na hasa unapokuja kwenye neno la Mungu, watu wengi hawana bidii kwenye kusikiliza. Na ukienda kusoma mfano kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 3 mstari wa 22 na wa 23, neno la Mungu linasema kwenye mstari wa 22, kwa maana Musa kweli alisema ya kwamba Bwana Mungu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye katika mambo yote atakayonena nanyi. Ule mstari wa 23 anasema, na itakuwa ya kwamba kila mtu asiyemsikiliza nabii huyo ataangamizwa na kutengwa na watu wake. Kwa hiyo sasa, kwa mfano Biblia inatukemea na kutuonya sana kwa habari ya manabii wa uongo. Maana yake kama hujapokea usikivu kwa bidii, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba utaangamizwa kwa sababu utakuwa umesikia lakini hujasikia sawasawa na Mungu anavyotaka usikie. Kwa kile kipawa cha usikivu kitakuwa kijafanya kazi kwa mtu husika. Ndio maana tunapotaka kumsikiliza Mungu au tunapomsikiliza Mungu, lazima uelewe kwamba ninatakiwa nimsikie Mungu kwa bidii, lakini nielewe kwamba usikivu ni kipawa, usikivu ni karama, usikivu ni kitu cha kiroho ambacho pia natakiwa kwamba baada ya muda fulani au kila baada ya muda fulani niwe na mazoea ya kuombea eneo langu la kusikia na mazoea ya kuombea eneo langu la usikivu wa rohoni. Na tukiangalia kuna sifa au tabia za usikivu. Mfano, tabia ya kwanza usikivu ni kwamba kuna usikivu wa wazi. Kuna usikivu wa wazi. Huu usikivu wa wazi inategemea na mtu namna ambavyo yeye anapokea yale lile shauri la Mungu au maelekezo ya Mungu kwa namna ya kuyasikiliza. Kwa mfano, tukitazama kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza ile sura ya 4 mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba basi Roho anena wazi wazi, basi Roho anena wazi wazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani. Na ukienda kwenye Warumi 10:17, chanzo cha imani ni kusikia. Naye huku anakuambia kwamba Roho unena waziwazi wa kwamba watu wengine watajitenga na imani, watajitenga na kusikia. Sasa upo usikivu wa waziwazi kwamba Mungu anaweza kusema na mtu akasikia sauti inamsemesha, lakini asione anayemsemesha, au akasikia mtu anamsemesha na akamuona anayemsemesha. Kwa mfano, ninavyohubiri hapa, wanavyohubiri kwenye maeneo mengine, ni mausikivu wa waziwazi. Hiyo ni moja ya sifa ya kusikia neno la Mungu au kumsikia Mungu. Lakini Mungu anasema pia usikivu wa uaminifu.
Hii tunaona mfano kwenye kile kitabu cha Yohana, ile Injili ya Yohana, tukiangalia ile sura ya 8 mstari wa 31 na 32, neno la Mungu linasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, nanyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Sasa ukirudi pale juu anasema waliomwamini. Chanzo cha imani ni kusikia. Sasa waliomwamini anasema hivi, mkikaa katika neno langu, maanake mkiwa waaminifu. Ukiwa mwaminifu kwa Mungu, maanake upo usikivu ambao moja ya sifa yake ni kwamba wewe uwe mwaminifu katika kusikia, katika hilo neno, ukadumu kwenye hilo neno, ukakaa kwenye hilo neno, maanake kuna kusikia kwa uaminifu. Lakini sifa nyingine Mungu anasema usikivu makini. Ndio hii tunarudi kwenye Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28 kwamba itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Maanake kuna umakini natakiwa uweke ili usikie kwamba hii sauti ni ya Mungu au hii si ya Mungu. Ni sawa sana tunapokwenda kwenye ile wa Korinto, Mungu anapotuambia kwamba yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, lakini sauti zote zina maana. Sasa unaisikia sauti ipi ambayo ujue kwamba hii ni ya Mungu na sauti ipi kwamba huyu si Mungu anazungumza, huyu ni Mungu anazungumza. Kuna swala la kuwa makini. Lakini Mungu anasema sifa nyingine ni kwamba usikivu kwa njia ya imani. Hiyo ni sifa mojawapo pia ya kusikia, ndio tunaipata kwenye kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Mungu anasema basi chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia kunakotokana na neno la Kristo, neno la Mungu. Kwa hiyo maana yake kwamba ili usikie, maana yake unatakiwa kuwa na imani. Ile imani ndiyo itakupa kusikia. Chanzo cha imani ni kusikia. Kwa maana yake lazima usikie. Kule kusikia ndio kutakakufanya uamini. Na tukiangalia sifa nyingine ya mwisho, Mungu anasema usikivu kwa toba na utii. Hii tunaipata mfano ukiangalia kitabu cha Yohana tena ile sura ya 6, tazama ule mstari wa 63 na 64. Mungu anasema kwenye mstari wa 63, roho ndiyo itiao uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini. Kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasioamini, naye ni nani atakayemsaliti. Kwa anapozungumzia habari ya usikivu kwa njia ya toba na utii, maanake kwamba kuna neno linakuja ndani yako la kiimani, alafu linakushuhudia kwamba mbona kama vile nimekosea, mbona hapa natakiwa nifanye toba, mbona hapa natakiwa kunyenyekea, mbona hapa natakiwa kutii. Yaani kuna msukumo utausikia kule ndani unakudai. Kwa ule ni usikivu kwa njia ya toba, ni usikivu kwa njia ya utii, ni usikivu kwa njia ya unyenyekevu. Ndio maana akasema hapo kwamba maneno ninayowaambia haya ni roho. Kwa kama ni roho, manake yanapokelewa kwa njia ya rohoni, hayapokelewi kwa njia ya mwilini. Ndio maana tukienda sasa kwenye kile kitabu cha Warumi ambacho tumekitaja mara kadhaa hapo, ile sura ya 10, twende kwenye ile mstari wa 9 na wa 10. Mungu anasema kwenye mstari wa 9, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako. Kwanza utaelewa kwamba usikivu kwa jinsi ya kipawa tunasikia moyoni, hatusikilizii kwenye masikio ya mwilini, tunasikilizia moyoni. Maanake masikio ya kiroho yapo kwenye moyo wa mtu. Ndio maana anasema hapo kwamba na kuamini moyoni. Chanzo cha imani ni kusikia na kuamini moyoni. Maanake mioyo yetu ndio imebeba usikivu, imebeba masikio ya kiroho. Kwa hiyo sasa unapokuwa katika maeneo yako mbalimbali ya kazi, upo kwenye maeneo yako mbalimbali ya kutafuta fedha, kutunza familia, upo kwenye huduma, upo kwenye kazi zako zingine, uelewe kwamba unapotaka kumsikia Mungu kupitia kwenye kazi unayoifanya, usikivu ni kipawa. Kwa kama usikivu ni kipawa, kuna eneo ambalo itakudai kukiombea. Lazima uombe kwa habari ya kusikia kwako. Lazima uombe kwa habari ya kuboresha eneo lako la usikivu. Lazima uombe kwa habari ya kulinda ile karama na kipawa chako cha kumsikia Mungu. Kwa hiyo sio kila wakati utafikiri kwamba utasikia kama unavyosikia vitu vya ulimwenguni. No, vitu vya ulimwenguni vinasikia kwa masikio haya ambayo tumeyabeba kwenye miili yetu, lakini vitu vya rohoni tunasikia kwa masikio yaliyo kwenye mioyo yetu. Kwa hiyo moyoni kule utapata msukumo fulani.
Ule msukumo ndio utakaofanya kwamba usikie au usisikie kulingana na lile eneo la usikivu, jinsi ambavyo wewe unalichukulia na jinsi ambavyo unalibeba. Mungu akubariki popote ulipo, mtumishi wa Mungu, ubarikiwe sana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Amen.